Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hapo jana tukawa kwa pamoja na kuna mengi ambayo tuliweza kusemezana na tukawa tunasemezana hivi. Kama hukuwepo pamoja nasi hapo jana kwenye himizo, tulikuwa tunasemezana hivi kwamba wakati unapofika mahali, kabla ufanye uamuzi ambao unataka kufanya, kabla uchukue hatua ambayo watamani kuichukua, ni vema uweze kujua the story behind. Unajua, wakati mwingi tumefanya maamuzi pasipo kujua. Wakati mwingi tumefika mahala ambapo tumefanya maamuzi ambayo tumeregret later. Kisa na maana ni kwa sababu tumefanya maamuzi hayo pasipo kuthink twice. Na tukanaulizana hivi, what if kwamba ungejua story behind tofauti iliyoibuka kati ya mamako na babako? Je, ungekuwa na uwezo wa kujudge babako? Basi ungekuwa na uwezo wa kujudge mamako, kusema mama, why did you do ABCD? Of course hiyo ni issue za wazazi wetu ama wazazi wako, kwa hivyo haifai uingilie. Lakini iwapo ungejua story, then kuna uwezekano kwamba uamuzi wako ungekuwa tofauti. Nakumbuka kuna mmoja baada ya kuweka ujumbe huu, kuna mmoja aliniandikia pale akisema, Victor, I regret, kwa sababu kabisa singefanya uamuzi ambao niliufanya. Kuna watu sasa hivi wameachana, wametengana katika ndoa zao, wameachana katika mahusiano wao, wameacha wachumba wao. Kisa na maana ni kwa sababu something happened, and before wafikirie, before wachukue muda wa kutafakari zaidi kuhusu hicho kitu, kujiuliza mbona alifanya hivi, uvalie viatu vyake, what if I was in his or her shoes, je, ningefanya the same? Kabla uchukue hatua hiyo, then wakafika mahala ambapo wakafanya maamuzi ambayo yamewaathiri baadaye. Mungu atusaidie. Naam, tuliangazia jana kwa kirefu zaidi. Kuna watu ambao walihama kanisa, kuna watu ambao walifika mahali wakaacha wokovu, wakaacha huduma, wakaacha ndoa, wakaacha biashara. Kisa na maana ni kwamba something happened, na pasipo kutaka kujua ni kwa nini kimefanyika hivi, ni kwa nini so and so alijiingiza katika tabia hii, pasipo kutaka kujua akafanya uamuzi na mwisho wake akabaki kuregret. Most of the time when we make decisions when we are angry, twafika mahala ambapo twa regret, tuanza kusema I wish I knew. Now, napokumbuka kuna msemo mmoja, najaribu kujikumbusha msemo huo. Pengine niangalie pale. Kuna mtu mmoja akasema kwamba never take a permanent decision on a temporary situation. Kwa hiyo basi tuliangazia zaidi hapo jana. Kwa hivyo kama ulikosa hapo jana, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube pale, utapata pale moja kwa moja. Na kando na hayo, usiondoke hapo kabla usubscribe. Kwa hivyo ukiwa pale tu kurahisisha ndio usiachwe nyuma kivyovyote vile. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Alafu click notification bell, kuna alama kengele iko pale chini. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, na nikukumbushe kwamba iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, ama ungependa kuwa baraka kwa huduma hii, unasema kwamba Victor, ningependa kuwa baraka kwa huduma hii, ningependa nikununulie kikombe cha kahawa, ningependa kununulie glasi ya maji, ni sawa. Kama uko pale unasema kwamba ungependa kusupport ministry hii, au pia ungependa kutoa dhabihu yako, ungependa kutoa sadaka yako, bila shaka unaweza ukatumia nambari ya kwangu, semezana nami, ama pia wahitaji tuombe kwa pamoja, nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ili tuombe kwa pamoja ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi tuendeleze pale tuliachia jana. Tulisoma katika kitabu cha Waamuzi, ukipenda Judges, sura yake ikiwa ni ya 14 mstari wa 15 hadi 19. Kwa hivyo niruhusu nirejelee tu pale tupate kuendeleza zaidi. Waamuzi sura yake ni ya 14 mstari wa 15 hadi 19. Biblia ikawa inasema hivi, ruhusu tusome pale kwa pamoja. Naam. Ikawa kwa siku ya saba wakamwambia mkewe Samsoni, mbembeleze mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza pamoja moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetuita ili mpate kuichukua mali yetu? Je, sivyo?
Mstari wa 16, basi mkewe Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia tu wala hunipendi. Wewe umewatengea ama kuwategea kitendawili hao wana wa watu wangu, nawe hukuniambia mimi. Naye akamwambia, angalia, sikumwambia baba yangu wala mama yangu, nami nakwambia wewe, ama nikwambie wewe. Mstari wa 17, naye akalia mbele yake hizo siku saba, wakati ulioendelea karamu yao. Basi ikawa siku ya saba akamwambia, kwa sababu alikuwa akimsisitiza sana, naye akawaambia wale wana wa watu wake hicho kitendawili. Mstari wa 18, nao watu wa mji wakamwambia siku ya saba kabla ya jua kuchwa, ni kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia kwamba hamkulima na mtamba wangu, hamngetambua kitendawili changu. Kwa hiyo basi, mstari wa 19, Roho wa Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao walio kitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Baba, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tuomba kwamba Bwana nena nasi. Naomba kwamba ukanitumia kama chombo tu cha kupitisha neno lako, na zaidi naomba Roho Mtakatifu zidi kuongezeka napopungua, ukapate kunena nasi sote, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Naam, katika kuendeleza tu twampata Samsoni ambaye kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi hapo jana, unapata kujua kwamba tulipeana background kidogo pale, tukapata kuelewa kwamba Samsoni alifika wakati ambapo akaona hapa, yani unajua alimuua simba, na baada ya kumuua simba akirejea akapata pale asali, na asali yenyewe akala na wazazi wake, na kufika wakati akawa ameweka kitendawili kwamba je, asali hii nimewezaje kuipata kwa haraka? Nimeipataje? Kwa hivyo ikawa ni kitendawili, lakini nikawa naangalia, naam, ni kitendawili ambacho alikuwa ametega ili apate faida za kwake, lakini mke wake baada ya kutishiwa akaja akamlilia. Na nikawa nahisi kwamba kuna watu ambao wako so close kwako, unajua kwamba hawa watu naweza nikawaamini. Unajua mpaka Samsoni anamwambia mke wake kwamba mimi sijaambia hata wazazi wangu. Yani ni siri ambayo alikuwa ameiweka peke yake, na anaambia mkewe kwamba hata wazazi wangu sijawaambia. Lakini unapata naye mke wake analia, anasema kwamba wewe ni kama hunipendi. Naam, kwa hivyo anatumia, naweza ita blackmail in a way. Anamuonyesha kwamba wewe ni kama usiponiambia ni kuonyesha kwamba hunipendi cha ukweli. Kuna watu ambao tuwaita marafiki, kuna watu ambao wako so close kwetu. Unadhani kwamba ni rafiki wa dhati, unadhani kwamba ni mtu ambaye anakutakia mema, lakini kumbe ni kidonda ndugu huyo. Kuna watu ambao wako pale karibu nawe, wanakutafuta, wanakuja, wanapiga na wewe story, kumbe nia yao si njema. Kuna kitu wanatafuta kwako, kuna siri wanatafuta kwako, na mwishowe watatumia hiyo siri kukuangamiza. Na ningependa kujuza popote pale ulipo, kuwa makini sana. Samsoni alijaribu kuwa mgumu, akakataa, lakini akaona vile ambavyo mke wake anamlilia, akaona, nafikiria kiwanadamu tu, akaona huyu anaweza kuwa genuine, anataka tu kujua, ananililia, anaona ni kana kwamba simpendi ndiposa sijamwambia. Kwa hivyo akafika mahala ambapo akamweleza kitendawili hicho kilikuwa kinamaanisha nini. Kwa hivyo napoangalia nahisi kuzungumza na mtu asubuhi ya leo, kuna watu ambao wengine ni majirani, wengine mnafanya nao kazi, wengine mwaenda nao kanisani, wengine hata wako ujirani kule ushago kulikozaliwa mlisoma nao na kadhalika, wengine ni age mates, wengine ni watu ambao mnaenda nao happy pamoja, lakini nia yao si nzuri. Anaweza kaja ukadhani kwamba ako na nia nzuri, ana mpango mzuri nawe, kumbe hana nia njema. Na hisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba jihadhari, maana wasema Waswahili kwamba kikulacho kinguoni mwako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali, Biblia inasema, inaongea kuhusu my own familiar friend. Kwa hiyo basi yule rafiki wako wa dhati, rafiki wa karibu, chunga sana, ni huyo huyo ndiye anayeweza kutumika, ni huyo huyo ndiye labda ana nia mbaya. Ukiangalia katika maisha ya Yesu, Yesu alifika mahali aliyemsaliti alikuwa ni nani? Alikuwa ni Judas Iskarioti.
Yule ambaye alikuwa mweka hazina wake, yule ambaye alikuwa anatembea pamoja naye, yeye ndiye aliyemsaliti. Chunga sana. Semi kwamba uogope watu, lakini Mungu atusaidie that we may be sensitive, we may be sensitive in the spirit, kwamba unaweza kutambua, unakaa mahali unajua kwamba ni kipi cha kusema na kipi si cha kusema. Kuna watu ambao utapata kwamba kuna mambo mengi yameenda mrama, kisa na maana alipanga mipango yake na akatoboa mipango hiyo, na kumbe pahali ambapo anasema mipango yake akiwa ni watu ambao walikuwa wanatafuta maneno yake, wanataka kujua siri yake ni ipi. Mungu atuepushe na watu aina hiyo. Wengine ni pale kwenye masomo, mwasoma nao shuleni pamoja, lakini nia yao si njema. Wanashindwa, mbona huyu anapita mtihani, mbona huyu ako hivi na vile, kwa sababu wanakutafuta maneno. Kwenye huduma, mtu anakuja kuuliza, siri yako kwenye huduma ni ipi? Anakutafuta maneno, ndiye aanze kusema, huyu si Mungu, huyu ni uganga na kadhalika. Kwa hivyo namjua vizuri sana, anaendanga pahali fulani, anatafuta ka ukweli kidogo, then ana sugarcoat vizuri na uongo mpaka watu wanamwamini. Na saa hizo ni mtu ambaye amekuwa so close kwako, samahani pale, ako so close kwako. Kwa hivyo akisema kitu wanakiamini. Kuwa makini sana. Watu ambao unafika mahali, hao ndio unaweka wale ambao wanatengeneza WhatsApp groups za church. Wanafika mahali, hao ndio wanaongea sana, hao ndio viongozi pale, hao ndio shetani anatumia. Wanafika mahali, wanakuja, kumbe ni kutafuta maneno, kutafuta mahala ambapo watasema kitu ili kuweza kukuumiza zaidi. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie kwamba tukapate kuwatambua mapema. Unajua kwa Biblia kuna pale anasema, mark them and avoid them. Tuwatambue mapema na tujue vile ambavyo tutakabiliana nao kwa jina la Yesu Kristo. Samsoni hakutambua mapema. Of course ilikuwa ni mara ya kwanza tu. Pia kuna mtihani wa pili papo hapo tu alianguka the same. Mungu atusaidie tuweze kutambua, tusio watu wa kuingia taabani, tunatoka tunaingia tena ndani tunamlilia Mungu. Hapana, Mungu atufungue macho tujue mara moja na tusonge mbele. Sio kila rafiki ni rafiki, sio kila aliye karibu nawe anaimba wimbo wako akikusifia ni mtu ambaye ana nia njema. Wengine wana mipango miovu. Kuwa makini sana. Samsoni alidhani ni mtu ambaye anampenda, anamlilia akimwambia ni kama hunipendi ndiposa huniambii. Lakini akadhani kwamba huenda anaweza akawa genuine, akaweka kale ka benefit of doubt. Lakini licha hayo, kumbe alikuwa setiwe. Immediately alitoa siri, ndio hapo hapo ilipelekwa kwa wale ambao in quotes naweza sema walikuwa maadui zake ama opponents wake kwa wakati huo. Mungu atusaidie na usije ukatoa siri zako. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ninapoangalia hapa nakumbuka kwamba wengi wamefika mahali ambapo hawajafika katika destiny waliokusudia. Wengi hawajavuka wakasonga katika level ambayo ilikuwa wafike, hawajapata promotion, huduma haijaendelea. Kisa na maana ni kwa sababu walifika mahali wakatoa siri zao kwa watu ambao walijifanya ni marafiki. Wanasema unfriendly friends. Wanakuja pale ni marafiki, kumbe ni maadui indirect. Mungu atusaidie na atuepushe nao, tupate kuwajua, we mark them and know what to do with them. Tusiwape siri zetu kwa jina la Yesu, amen. VMM, tuadiane tena hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Iwapo ungependa kusemezana nami ama ungependa kusupport ministry hii, ungependa basi unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, ama una swali na maoni kwa ujumla, nambari mnaweza kutumia nambari yangu ni 0722 24 39 49. Nambari unaweza kunipigia pale ili tuweze kusemezana, tutiane moyo ni 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili tunasema 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Tuadiane tena pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. God bless you. Mi hapa ni VMM kwenye Himizo siku ya leo, nikwambie kwamba si vema kushiriki mambo yako yote, siri zako za ndani na watu ambao unaita marafiki, maana si wote wanaokaa kama marafiki wanalia, wanakaa karibu ni kama wanakupenda, wanakujali. Sio wote wanakujali, wengine wao ni maspai tu, wana nia mbaya. Mungu akuepushe nao. Shalom, God bless you and bye bye.